Tena mpendwa mtoto wa Mungu, shujaa wa Bwana Yesu Kristo, asifiwe Jehova na kutukuzwa milele yote. Karibu sana katika asubuhi njema tena kwa wakati mzuri kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu pamoja na maombi. Pole katika yote, katika changamoto zote, katika asubuhi tena, katika usiku uliopita. Endelea kumshukuru Yesu, endelea kumwamini Yesu kwa kuwa yeye ni mwaminifu na mwema kabisa. Karibu tupate kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi njema, ninakushukuru kwa siku nyingine njema katika wiki hii. Asante kwa ajili ya pendo lako na kwa ajili ya uaminifu wako. Ninaomba utawala wako Roho Mtakatifu katika vyote, katika yote, katika kila sana, kila wakati. Tunakuhitaji kwa kuwa hatuwezi chochote pasipo wewe. Tawala fikra, fahamu za watu wako, mioyo ya watu wako, wapate kusikia neno lako, wapate kuelewa na maandiko, na waponywe nafsi zao, watiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe na Yesu wa Nazareti aliye hai. Na karibu sasa katika ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea kutazama jambo hili pekee kwa habari ya msongamano wa mawazo, msongamano wa mawazo, na hapo tunaongezea kusema tua mzigo wako, msongamano wa mawazo. Lakini tunasema neno la Mungu linasema tua mzigo wako. Kuna msongamano wa mawazo katikati ya wanadamu. Watu wengi wanasumbuliwa na mawazo mengi, msongamano wa mawazo mengi. Na jana nikasema au tukapewa kufahamu kwamba kuna msongamano wa mawazo, mawazo mengi yaliyo mazuri. Kuna msongamano wa mawazo, mawazo mengi yaliyo mabaya ambayo yanatesa maisha ya wanadamu, tesa watu. Lakini hapa tunaendelea kuona yote, na Biblia inatuonyesha kwamba kuna mawazo yaliyo mema na kuna mawazo yaliyo mabaya. Kwa hiyo shida kubwa hapa ni mzigo uliolemea watu, kwamba ni mawazo mengi ambayo yanawasumbua, ambayo yanawatesa. Watu wanasumbuliwa na kuteswa katika mawazo aliyo mengi. Hebu tusome neno la Mungu, nikumbushe tena mstari huu katika Zaburi ya 139 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Ee Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ee Mungu, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ni maombi muhimu sana ambayo Biblia inatuonyesha au inatuelekeza kuomba Mungu achunguze, achunguze ndani yetu, achunguze ndani yetu. Tuna wimbo tunasemaga, uchunguze ndani yangu, uchunguze ndani yangu. Uchunguze maana yake tunahitaji yeye mwenyewe atuangalie, atukague, atukague, atusaidie. Oh, tunasema achunguze, ajue moyo, aujue moyo wetu, na akajaribu ayajue na mawazo yaliyo ndani yetu, akatujaribu, akatuangalie, akatuchunguze. Ni maombi ya muhimu sana. Tunahitaji kuchunguzwa, tunahitaji kujichunguza, tunahitaji kujikagua ili kujua kilichojaza moyo, kilichojaza ndani, kwa sababu vinginevyo utajikuta kwamba tunaingia kwenye shida, tunaingia kwenye kuangamia. Sasa hii ninavyosema hapa, kuna watu ambao wanatembea na mzigo mzito, wamelemewa, wamelemewa na kitu kinachoitwa mawazo, wamejaa mawazo mengi. Nahitaji kuomba, unahitaji kuomba, tunahitaji kuomba Roho Mtakatifu atuchunguze humu ndani, atusaidie. Jana pia tukapata kipengele kilichotuambia tunahitaji msaada wa Mungu. Neno la Mungu jana mahali fulani likatuambia tunahitaji msaada wa Mungu katika wingi wa mawazo tulio nayo, yawe mazuri au yawe mabaya, tunahitaji msaada wa Bwana, tunahitaji msaada wake wa kutusaidia ili tuweze kufikia mahali pazuri, tusije tukalemewa. Mawazo mengi yakimlemea mtu, mtu ataanguka. Kuna kuanguka kiroho, kuna kuanguka kimwili, kuna wengine wanafika mahali wanakufa kabisa. Anakufa kwa sababu mawazo mengi yamemtesa, yamemkandamiza. Mawazo mengi aliyokuwa nayo yamesababisha kupata pressure, amepata magonjwa, amepata hofu.
Kwa hiyo adui ameingia, amefanya uharibifu, na ndipo tunaomba sana Mungu atusaidie yale mengi tuliyoyabeba. Namwambia Bwana Yesu, nisaidie katika wingi wa haya mawazo, ili niweze kutembea pamoja na wewe. Na tusipotembea kwa nguvu zake au kuomba msaada wake katika wingi wa mawazo, mzigo unakuwa mzito na matokeo yake ni kuanguka njiani katika safari tulio nayo ya imani, katika safari tulio nayo ya kwenda mbinguni, katika safari tulio nayo ya kumtumikia Bwana Yesu. Tunapaswa kuwa makini ili tusije tukaanguka, tusije tukapotea. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Mawazo yana nguvu ya kuinamisha moyo wa mtu. Mawazo mengi yana nguvu. Mawazo yana nguvu ya kuvuruga maisha ya mtu, yana nguvu ya kutengeneza maisha ya mtu, yana nguvu ya kutengeneza yakawa maisha mazuri, au yana nguvu ya kuangusha kila kitu cha mwanadamu kikaharibika. Kwenye Wakorinto anasema tukiangusha hayo mawazo, tukiangusha kila ngome. Kwa hiyo tunatakiwa kuangusha, tunatakiwa kuviangusha, kuviharibu. Kwa kuna mawazo ambayo yakisimama yanaweza kabisa kumwangusha mtu, yanaweza kabisa kuinamisha moyo wake. Moyo ukainama, moyo ukakaa katika hali ya uchungu na huzuni, moyo ukakaa katika hali ya kufadhaika. Kisoma neno la Mungu katika Zaburi ya 13 mstari wa pili, Zaburi ya 13 na mstari ule wa pili, taona tena hapa neno la Mungu linatupa kitu kingine kizuri. 13 mstari ule wa pili mpaka wa tano. Neno la Mungu linasema, hata lini, hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie unitikie, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Amina. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba kwa njia ya mawazo mtu anaweza akaingia kwenye mauti. Watesi wanaweza wakashangilia. E Bwana Mungu wangu, uangalie, unitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Mstari wa pili anasema, hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Maanake kuna watu ambao mchana kutwa wanatembea na mzigo wa mawazo, wanatembea na wingi wa mawazo, mawazo ambayo yanawavuruga, yanawachosha. Mawazo yanachosha mwili, mawazo yanachosha roho, mawazo yanachosha vyote vyote, mawazo yanachosha mwili, mawazo yanachosha hata rohoni. Mtu anachoka kuomba, anachoka kusoma neno, anachoka kwenda ibada. Mawazo mengi, mzigo wa mawazo. Na hii haitakiwi tubebe mzigo ambao utatukosesha furaha na amani, utatukosesha kumtumikia Bwana Yesu. Tusibebe mzigo mwingi wa mawazo, tusibebe mawazo ambayo yatatulemea na kutuharibia. Tusibebe kwa sababu tutaishia njiani, na tunatakiwa tufike, tunatakiwa tufike, tusiishie njiani. Kwa anasema hata lini? Hata lini? Maanake inaonekana ametembea muda mrefu, amebeba muda mrefu mawazo mengi, na ndani yake amehuzunika, ndani yake amehuzunika. Kwa hiyo hapa anatuonyesha kabisa na kutufundisha kwamba inatupasa tueje, na moyo wake umekuwa na huzuni mchana kutwa, anaomba msaada. Mstari wa 8 anasema, adui yangu asije akasema nimemshinda. Adui yangu asije akasema nimemshinda. Kwa hiyo wako ambao wanatuwazia mabaya, wako wanaokuwazia yaliyo mabaya, kuangalia namna ya kukuangusha Namna ya kukuzuilia, namna ya kufanya mateso na maumivu. Sasa ni maombi yetu kwamba, au ni maombi yangu kwamba, na iwe maombi yako kwamba usije ukatembea na mzigo wa mawazo kwa sababu ya mambo mabaya aliyokutendea mtesi, hata mtesi akafika mahali akafurahi akashangilia. Isifikie hatua hiyo. Hatuhitaji kuona mtesi au adui anashangilia kwa sababu ya yale aliyokutendea mabaya au kwa sababu ya uharibifu, lakini ifike mahali ambapo wewe utaona kufurahi na kushangilia. Wamewaza mabaya, umetendewa mabaya na moyo wako umejaa unyonge na huzuni. Inapasa kuondoa hayo kwa sababu yatakuwa sumu. Inapasa kuachana nayo yasiendelee, na Kristo aendelee kukuangazia. Adui asije akasema nimemshinda. Mstari wa 5, nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Moyo wangu ufurahie wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Moyo wako ukafurahie wokovu wa Bwana Yesu Kristo. Na jana tuliona tena neno hili akisema kwa habari ya furaha, na mtu ambaye moyo wake una furaha, ambaye amemtumaini Bwana, atatafakari kwa furaha. Mawazo mengi yanapokuja ndani yake kuna furaha. Mtu ambaye amebeba furaha ya Bwana ndani ya moyo wake, hata mawazo yawe elfu elfu, hata ije itokee itakachotokea, havitasababisha kuanguka, havitasababisha kushindwa, kwa sababu amebeba wazo la furaha ndani yake, amebeba wazo la ushindi ndani yake. Tukiwa tumebeba wazo la kushinda, maana yake ni kwamba lolote linalotokea basi halitafanikiwa kutushinda, kwa sababu wazo letu ni kusonga mbele. Mawazo mengi yaliyo ndani yetu ni mawazo ya kumtumikia Bwana, ni mawazo ya kushinda na zaidi ya kushinda, sio mawazo ya kushindwa na kushindwa, sio mawazo ya kurudi nyuma au ya kufa kufa. Tuna mawazo ambayo yanaendelea kumtumikia Bwana Yesu, yanaendelea kutupa matumaini mbele za Bwana, yanaendelea kutupa ushindi na kutuonyesha ya kwamba tunayaweza mambo yote, tunayaweza mambo yote, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, ambaye ni Yesu Kristo Bwana, Bwana wa utukufu. Haleluya. Kwa hiyo anasema moyo ukawe na furaha, moyo wako ukawe na furaha ya Bwana, ukaushangilie wokovu wa Bwana. O, moyo wako pamoja na mambo mengi tunayokutana nayo kwenye dunia hii, moyo wako usije ukaruhusu ukakaa katika namna ya kusinzia, katika namna ya kuona mauti, katika namna ya kuona kushindwa, katika namna ya kuona kufedheheka na kuaibishwa. Hakika Bwana Mungu wako hataacha uaibike. Anasema hata kuacha, hata sinzia, wala hatalala, wala hatachoka. Mungu wetu hachoki. Endelea kumtumaini. Moyo wetu ukawe na kushangilia mbele za Bwana, ukaone wokovu wa Bwana, ukamtukuze Jehova aliye hai. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako, moyo wetu na ufurahie wokovu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine hapo kwa unayeandika, unayesikiliza, mawazo yanaweza kuwa tiba nzuri au kuwa ugonjwa ndani ya mwanadamu, ndani ya nafsi zetu. Mawazo yanaweza kuwa tiba nzuri au yanaweza yakawa ni sumu, au yanaweza yakawa ni ugonjwa, ama yatibu ama yaharibu. Neno la Mungu katika Mithali 17, Mithali sura ile ya 17 mstari ule wa 22, Mithali 17 mstari ule wa 22, neno lake lasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo, anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kumbe moyo ukiwa na uchangamfu, ukiwa na furaha ya Bwana Yesu, tayari ni dawa katika mifupa na mishipa, katika akili, katika mwili mzima. Moyo uliochangamka unaleta uponyaji, Unaleta afya ndani ya mwanadamu. Ndani ya mtu kunakuwa na afya njema. Kwa moyo uliochangamka ndani ya mtu kunakuwa na afya njema. Kwa hiyo moyo wa huzuni, kinyume chake ni kwamba moyo wenye huzuni unaleta ugonjwa. Moyo wenye huzuni unaleta mateso. Moyo uliolemewa, moyo ambao umeshibishwa na wingi wa mawazo unaleta tatizo kubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo ukiwa na shida, na rohoni kutakuwa kuna shida. Na anasema roho itakuwa na shida, kwa sababu haiwezekani. Moyo ndio unaobeba neno la Mungu. Moyo ndio, imani inakaa moyoni, na neno la Mungu linakaa katika moyo wetu, liko ndani, linakaa ndani mwetu. Sasa anasema kwamba moyo ukikosa changamko, maana yake tayari utakuwa ni sumu, ni tatizo. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Unaweza ukamkuta mtu anakaukiwa, anaonekana katika hali ya ukame, anaonekana katika hali ya kuwa mtupu, mnyonge, anaonekana katika hali ya kuwa na huzuni. Sasa huzuni nyingi inakausha, mawazo mengi yanakausha, yanaleta tatizo katika maisha ya mwanadamu, yanaleta tatizo katika maisha ya mwanadamu. Ndio sababu tunajifunza kwa habari ya kuepuka msongamano wa mawazo mengi ambayo hayana neno la Mungu, hayana mapenzi ya Bwana. Mawazo mengi ambayo yatasababisha ukose kuendelea kumwamini Yesu au kuomba au kusoma neno lake. Yatupasa kupingana nayo, kuyaacha. Na neema ya Mungu ikusaidie katika kuwaza kwako, katika mengi ulio nayo, yawe yana kitu cha Mungu, yamelenga kutimiza mapenzi ya Mungu, yamelenga kufanya kile Mungu anataka. Angalia sana kwamba moyo wako usije ukageuka, mawazo yaliyo ndani yakageuka kuwa sumu, kwa sababu yanaweza yakawa sumu, ukajikuta kwamba unateseka, una ugonjwa tayari na umebadilika sura, umebadilika hata kiutendaji. Angalia mawazo, msongamano wa mawazo ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Mithali 14 na mstari ule wa 30 pia. Nisome Mithali sura ya 14 na mstari wa 30. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 30, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Moyo hauwezi kuwa mzima ikiwa umebeba msongamano wa mawazo mengi mabaya. Maana yake tayari umeuawa huo moyo. Umeuawa kulijua neno la Mungu. Umeuawa kwamba hauna furaha ya Bwana Yesu, hauna amani ya Bwana Yesu. Maana yake hakuna uzima hapo. Hakuna uzima. Na uzima utakuwepo kwa sababu ya mawazo safi yanayoendana na mbingu, yanayomtukuza Jehova Bwana. Kwa sababu hiyo basi mtu huyu anakuwa mzima. Sasa kinyume chake hapo ni kwamba mtu huyu sio mzima ikiwa moyo wake hauko katika kuwaza, hauko katika mawazo safi, maana yake si mzima. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Kwa hiyo moyo usio mzima maana yake tayari ni mauti, unaleta mauti, mawazo ya kufa, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kuangamia. Lakini moyo ulio mzima, Biblia inasema ni uhai wa mwili. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Neema ya Kristo ikuendelee kutusaidia. Nisome tena 15 mstari wa 13. Mithali 15 mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema, moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa furaha huchangamsha uso. Moyo ulio na furaha ya Bwana Unachangamsha hata uso, unaweka uso ukae vizuri, unaweka uso ukae sawasawa. Moyo uliochangamka, moyo uliochangamka. Anasema bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Kwa huzuni ya moyo tatizo linazaliwa, si tu kwenye mwili, mpaka rohoni. Roho hupondeka kwa sababu ya wingi wa mawazo alionayo mtu, kwamba ni mawazo ya namna gani au ya aina gani. Anasema roho hupondeka, lakini moyo wa furaha hufanya changamfu, hufanya changamko, hufanya kwa imara mtu, na uso wake utaonekana na kujulikana. Yako maumivu ambayo yanaweza yakawa ndani ya mtu, yako au iko mioyo ambayo imebeba maumivu, iko mioyo ambayo saa inapozungumza, tunapojifunza neno la Mungu katika ibada hii, kuna mioyo ambayo ina maumivu makubwa, ina maumivu makali. Inawezekana ni mmoja wao unayenisikiliza kwamba moyo wako umebeba maumivu. Ukibeba maumivu, unaendelea kusambaza sumu katika mwili wako, unaendelea kusambaza kufa katika mwili wako, na hata rohoni mwako utakuwa na shida kubwa. Kwa hiyo inatupasa kuomba neema ya Kristo itusaidie ili tuweze kutoka katika hiyo hali ya maumivu. Sasa wengine wameumizwa na wameumizwa kiasi kwamba akiangalia naona hapa hata kuishi siwezi kuishi tena. Usiwe na mawazo ya namna hiyo. Hilo lililotokea, jambo la msingi tunapaswa kumtazama Kristo ambaye anaweza kubadilisha yote, kufanya yote, ambaye anaweza, ambaye ni mwaminifu. Mtazame Kristo ambaye anaweza kukusaidia, ambaye anaweza kuponya. Angalia sana, usiendelee kuwa na moyo uliobeba huzuni, uchungu, maumivu, bali uwe na moyo ambao unabeba furaha ya Bwana. Mambo yote yatapita, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama imara. Kwa hiyo usiendelee kutembea katika hali ya maumivu, kwa sababu unajihatarishia maisha yako ya baadaye, maisha yako ya kiroho, lakini na inawezekana unawaumiza na watu wengine. Unapotembea na moyo wa maumivu, unaendelea kuishi katika huzuni na unyonge, utawasababishia na wengine wapate tatizo. Yeremia 15 mstari wa 18, neno la Mungu linatupa kitu kingine kizuri. Sura ya 15 ya Yeremia, Yeremia 15 na mstari ule wa 18. 15 18, Yeremia 15 18, neno lake lasema hivi: mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa? Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na kama maji yasiyodumu? Mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa? Kuna watu wana maumivu ndani ya mioyo yao na kila wanachofanya hawaoni tiba. Sasa mtu wa namna hii anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, anahitaji msaada wa Bwana Yesu Kristo. Unahitaji kukutana na watumishi wa Mungu, unahitaji msaada wengine. Usiendelee kujifungia mwenyewe na msongamano huo wa mawazo ambaye analeta uchungu na huzuni, ambaye ameweka maumivu kama kuna kidonda ndani. Endelea kutafuta namna ya kutoka hapo, suluhisho la kutoka kwenye hilo tatizo. Anasema hapa, Biblia inatuonyesha kwamba kuna mtu ambaye maumivu yake ni ya daima, maumivu yake ni ya daima, yani yamekuwa endelevu. Lakini anasema ya kwamba anasema maumivu yake ni ya daima na jeraha yangu haina dawa. Hata jeraha yake ni kama imekosa dawa. Hakika kwa Yesu dawa inapatikana, dawa ipo. Yesu anayo dawa, na ndio sababu ni jana nikasoma katika ile Mathayo sura ya ile ya mstari wa 28, 11 28, anapo 28 mpaka 29 mpaka 30 pale anasema Yesu, Tutapata raha nafsini. Anasema twende kwake, anasema tupeleke mizigo, anasema nafsi zetu zitapata raha, nafsi zetu zitapata raha. Kwa hiyo angalia nafsi yako imekaa katika hali gani? Nani msaada pekee? Yesu Kristo anaweza kuponya. Iko na damu yake ambayo inaweza kuuisha au inaweza kusafisha huo moyo wako, inaweza kuponya. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu mwaminifu anaweza kusaidia. Katika hilo jina la Yesu Kristo unaweza kupata msaada. Anasema kuna watu ambao majeraha yao ni kama yaponi. Anasema ni kama hawaoni dawa, hawaoni msaada, hawaoni cha kufanya, wanalia, wanateseka. Moyo wako usiwe na maumivu ya namna hii. Na kama uko katika hali hii, kama anavyosema katika Yeremia sura ya 15 mstari wa 18, kama umefika mahali unaona siponi, sipati jawabu, sipati njia, sipati mlango, hakikisha unashibisha moyo wako neno la Mungu. Hakikisha unamtafuta au unawatafuta watu wa rohoni watakaoweza kukusaidia. Usiendelee kutulia tu, usiendelee tu kunung'unika, usiendelee tu kukaa hali hiyo, maana yake utalemewa na mwishoni unaweza ukaanguka. Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu. Naenda kusoma andiko la mwisho alafu tuingie kwenye maombi sasa, katika Yeremia 51. Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 46. Yeremia sura ile ya 51 mstari wa 46, 51 46 katika Yeremia. Anasema hivi: wala isizimie mioyo yenu, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili habari itakuja na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala kushindana na mwenye kutawala. Anasema isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari mtakayoisikia. Moyo wako usizimie. Na watu ambao wamezimia hata sasa, wamezimia kwa sababu ya mambo waliosikia, taarifa walizozisikia za magonjwa ama za kushambuliwa ama za kufuatiliwa, kwamba kuna kusudi baya limeandaliwa. Kuna taarifa ambayo umezisikia kwa namna yoyote ile, ama kuna jambo baya limefanywa kwa namna yoyote. Neno la Mungu hapa linatufundisha usifadhaike, usinyong'onye, wala isizimie. Moyo wako usizimie katika jina la Yesu Kristo. Moyo uliozimia ninauamuru saa hii kuinuka kwa mara nyingine tena kwa nguvu za Roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo ambao umezimia, umechoka, Bwana Yesu anaweza kuutia nguvu saa hii tena, akaupa nguvu mpya, akaupa tena amani tena, akaupa tena furaha mpya, akaurudisha kwenye nafasi. Rudisha kwenye nafasi yako tena katika jina la Yesu Kristo. Biblia imekwisha kusema wala isizimie mioyo yetu, isizimie, ni itazimia kwa sababu ya wingi wa mawazo. Kwa hiyo nimesema kuna na watu ambao wamekwisha kuzimia, na ikiwa ni mmoja wao unanisikiliza, basi katika jina la Yesu, kwenye maombi haya na kwa neno hili, moyo wako usizimie tena, ukaamke sasa, ukaendelee na safari ya imani, ukaendelee na safari ya matumaini, ukaendelee na kumtumikia Bwana Yesu Kristo, ukaendelee na maisha ukiwa na furaha na amani katika jina la Yesu, aliyenyong'onyesha moyo wako sai na akauachie kile kilichotawala ndani yako katika jina la Yesu Kristo, naamuru kupigwa sasa na kuondolewa. Karibu sasa tunaingia kwenye maombi katika jina la Yesu. Usizimie moyo wako, usizimie katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Wewe ndio unayesema katika neno lako Yeremia 51:46, lakini pia katika Zaburi ya 13, lakini katika Mithali na mahali pengi tunasoma kwamba Bwana unasema mioyo yetu isizimie na wala tusiogope habari tutakazosikia, tusiogope taarifa au matukio yanayotokea. Naomba neema yako, maana bila neema yako hatuwezi. Wako watu wamezimia, wako watu wamechoka, mioyo yao imelemewa, imelemewa hata sasa. Baba, ninaomba mbingu zako zikaruhusu uponyaji, zikaruhusu uweza wako, wakaokolewe, wakainuliwe, wakaondolewe hapo walipochoka.
Weka mkono kwenye moyo wako, wewe ambaye unaona maumivu na mawazo mengi, weka tu mkono kwenye moyo wako. Ninaamuru sasa kila kilichokaa ndani ya moyo wako ambacho ni kinyume na neno la Mungu, ambacho kinasababisha wingi wa mawazo ambayo yanakupeleka pabaya, ambayo yanakuvunja nguvu za kiroho na hata za mwili, katika jina la Yesu ninaikemea hiyo nguvu, ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikutoke, ikuachie, nafsi yako iachiliwe, fikra zako ziachiliwe, moyo wako upewe sasa kujazwa furaha ya Bwana Yesu, kujazwa neno la Mungu, kwa kuwa neno la Bwana likitumwa linatuponya. Neno hilo la Kristo lina uzima, limebeba wokovu wetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru saa hii nguvu zozote na kazi zozote za mauti ambazo zimezonga zonga moyo wako, ninazikemea kuachia, ninaziamuru kwa jina la Yesu na kuzihamisha, ziachie nafsi yako, zitoke ndani yako. Bwana akujaze neema yake na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyezimia, toka katika kuzimia, toka katika kuchoka, toka katika kuchoka. Yesu akupe kuinuka kwa Roho Mtakatifu. Jazwa tena nguvu mpya. Yeye huwapa nguvu waliozimia, yeye huwapa nguvu waliozimia. Wewe uliyezimia, inuka kwa jina la Bwana wa majeshi, inuka kiroho kwa jina la Yesu, inuka na kimwili kwa jina la Yesu. Toka kwenye kuzimia, toka kwenye kuchoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa neema na Bwana wa utukufu akupe sasa kuona kushinda na wala si kushindwa katika jina la Yesu. Mawazo mabaya ndani yako na yakemea, na yakemea kwa jina la Yesu, yakutoke sai, yaachie maisha yako, yaachie nafsi yako, yaachie maisha yako kwa jina la Bwana wa majeshi, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Wezeshwa kwa uweza utokao juu, ufalme wa Bwana na mamlaka yake na utukufu wake ukupe sasa kuendelea kuona kushinda na zaidi ya kushinda. Yeye ni mwaminifu ambaye hataacha ujaribiwe kupita uwezo wako, hataacha uangamie. Endelea kumwamini na kumpenda Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila wazo baya la kudhoofika na la kushindwa liloingia ndani yako, kila aina ya wingi wa mawazo ninauharibu, ninauamuru utoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninafunga ule mlango ambao ni wa mawazo mabaya na ufunga usiendelee katika jina la Yesu Kristo. Mlango uliofunguliwa unaoleta mafuriko ya mawazo yanayoleta maumivu, ninauamuru sai katika jina la Yesu utoweshwe na kuondoka. Uachie nafsi yako, uachie fahamu zako katika jina la Yesu Kristo. Nafunga huo mlango ambao adui anapitisha mawazo mabaya, mawazo yanayoleta mateso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu unayeponya na unayeokoa nafsi na fikra za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu wa neema, mwenye huruma na fadhili nyingi, nawaombea watu wako upate kuponya, ili mioyo yao ipate kulipokea neno lako, isikae katika mzigo mzito na nguvu zile za uharibifu. Ali sasa katika utulivu, katika imani. Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, asante kwamba unamponya kaka yule, baba yule, mama yule, kwa uweza utokao juu, kwa utukufu wa jina lako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yake Yesu Kristo. Endelea kushangilia mbele zake, endelea kumtukuza Jehova, endelea kumwamini yeye ambaye udumu wa kuaminiwa, anayeweza kubadilisha historia ya mtu mara moja kwa utukufu wa jina lake. Anaweza kubadilisha historia ambayo imekuwa mbaya ya mateso na maumivu kwako katika jina la Yesu. Amina, amina. Karibu sasa tena, tutaendelea na tutaendelea. Karibu wakati mwingine katika ibada hii, katika huduma hii kwenye YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike pamoja na wengine. Mungu wa neema akupe neema tele, akuwezeshe. Karibu tena kwa wakati mwingine. Amen.